Simba ubunifu wao unaona ni ubunifu aina gani? Namna kutambulisha wachezaji. Tumeona kuna kodi zinatoka ni kama zinafurahisha hivi. Kwenye hili Pasco una lipi la kuzungumza kwa upande?
Kwanza naweza nikasema wabunifu sana. Nawapongeza kwa sababu pia wamemleta bwana mdogo Morris Abrahamu, nataka kumsahau, ni nyota aliyokuzwa kwenye Alliance Academy pale Mwanza. Amezaliwa tu Tabata, ana umri wa miaka 21, alikuwa nahodha 2019 under 17 ile AFCON iliyofanyika hapa Tanzania, na alifanya balaa kubwa sana. Kuna video moja natembea, alipigwa mguu wa shingo, mguu wa roho.
Afu mtu alivisha kikoi hivi afu akamkanyaga.
Alimpandisha kikwaka, usinitanie, akamwekea shingo mguu.
Of course.
Sasa baadaye akasajiliwa kwenye timu moja inaitwa Spartak Subotica pale Serbia, akapewa kandarasi ya miaka 4. Funga goli 2, ametoa assist 4, anatumia mguu wa kushoto kwa ufasaha. Ni mzuri akicheza namba 8, lakini pia namba 10 yuko superb. Ananyumbulika, anakaba, anapiga mashuti, anashambulia, anafunga. Kwa hiyo nimeona maeneo mengi ya Simba yote wamesajili kimkakati. Kwa sababu ukiangalia kule kuna mtu anaitwa Neo Maema, kule kuna Jean Charles Ahoua, kule kuna Elia Mpanzu, kule kuna Mutale, kule kuna Faisal anatakiwa kuja, ameshaingia kwenye Instagram Faisal. Ukiangalia juu kuna Jonathan Sowah, alafu ukiangalia huku pembeni kuna Jaunda Mohamed Bajaber, Mohamed Bajaber Starboy kutokea Mombasa.
Biyu. Hatari.
Oya, oya, oya.
Wa Simba hatari.
Kuna watu watapigwa mpaka wanasema TFF. Naanza kuona dalili ya TFF yote Simba.
Kelele bwana viongozi.
Kila nikilala nikiamka naanza kusikia sauti ya rais wa TFF, yeye alishawahi kusema yeye ni Simba, na yeye kwanza alishawahi kuvaa jezi ya Simba na katibu wake wote wale ni Simba. Naanza kuona zile kelele. Kwa sababu
Kuna watu watapeleka lawama sana msimu huu.
sasa unafungwa, yani kila saa ukisikia kama rocket za kivita. Ni vuu, yani ngoja niweke simu chini. Simba wakiwa wanacheza sasa hivi either na Yanga au na timu yoyote. Kule yule nani Mpanzu ni vuu, yani ni kama roketi za kivita. Vuu, huku Neo Maema vuu, huku Ahoua na Faisal vuu, huku chini Morris Abraham vuu, huku Caicedo Kante vuu, oya huku Soa lidude linakuja lisoa hilo vuu, yani ngumba ngumba.
Katika defense. Jonathan Sowah.
Sasa yule Soa ukiwekea ukuta sealed, ukimzuia hajafunga dakika 90.
Wewe mwanaume. Bana tumezungumza mengi sana kwa upande wa Simba na ubunifu na namna ambavyo wanatambulisha.
Ubunifu wa jezi. Simba wamewaacha mbali mno. Wengine wote wakajifunza kwa Simba.
Wengine
Simba always waga ndo wanaanzaga, alafu wengine wanafuata.
tuweke nukta hapo, tumezungumza mambo mengi sana ya Simba. Andre Boeli, mashine ya mabao ndani ya kikosi cha Young Africans. Huu ni mtambo kweli kweli David Pasco.
Mtambo gani? Mtambo wa zege au mtambo wa nini? Boeli sio mtambo sasa hivi na wewe. Boeli dude tu lile jitu jumba. Boeli alikuwa mtambo 2022 23 akiwa Power Dynamo, alifunga kipindi hicho, amecheza pale ligi ya Zambia, ndio alikuwa top scorer goli 18 na akawa MVP. Andy Bobo Boeli, jitu la mtumba.
Mashine hiyo.
Andy Bobo Boeli, Andy BB. Au anaitwa Andy Double B.
Young Africans wamenasa saini yake. Huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Young Africans?
Msimu uliofuata 2023 24 akafunga goli 8. Unaona akaanza kushuka ubora.
Anapungua.
Mchezaji mzuri yule anayepanda viwango. Yeye 2022 23 alikuwa top scorer goli 18, akawa MVP. 2023 24 akawa na goli 8, amemaliza msimu. Mfungaji bora alikuwa top scorer alikuwa Fred Michael Kubla ni funga funga, ambaye yeye alicheza nusu msimu tu alafu akadondokea pale Simba Sports Club.
Msimu unaofuata Boeli.
Yani kupitia goli zake 14 za nusu msimu akaenda kuwa top scorer yeye Fred Kubla akiwa ndani ya Simba. Yaani Fred Kubla yuko Simba ameenda kuwa top scorer Zambia.
Na
Boeli yuko ndani kule. Nakwambia.
Unamaanisha huu usajili Yanga wamefeli? Amemaliza msimu wa 24 25 akiwa na magoli 6.
Silimko yani ni kwamba ameletwa, yani yule ameletwa kama Sandakalawe.
Na naomba urudie Boeli pale Young Africans.
Sandakalawe. Boeli pale Yanga ni kama Sandakalawe, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose.
Umuone akimtoa Prince Dube mpe pale.
Sasa wewe jitu limefunga goli 6 mechi 25. Mimi simdharau Boeli. Takupiga ujue.
Mimi nakuelewa sana pale.
Mbona unacheka?
Namna ambavyo tunamzungumzia
Mimi naongea hapa vitu vizuri unacheka. Boeli yule ni jitu. Mechi 25 goli 6. Andy Bobwa Boeli. Unaelewa? Yani Sekhukhune timu ambayo haipambanii kuchukua ligi ya mabingwa si kombe la shirikisho, lakini wameona watoe kwa mkopo. Wao wenyewe wameona shughuli hamna, mafi shughuli kwamba huyu anakula ugali mwingi tu, ameona shughuli hamna, huyu akajifunze mpira kule Tanzania.
Young Africans kipindi wanamtambulisha
Sasa ni hivi, anaenda pale Yanga atashine.
Unafurahi lakini nakupa sa fact. Bobo Boeli anaenda pale Yanga kushine. Kwa sababu kule alikuwa anaonekana alishwi vizuri. Kuna walishaji wengi pale Yanga. Kuna mtu anaitwa Co Magic. Lassine Kouma. MVP wa ligi ya Mali. Juzi juzi tu pale. Anapiga pasi kama Rally Bwalya, magician, left footer. Sasa Bobo Boeli unamwekea sasa Bobo huyo hapo mpira.
Funga.
Hakuachi Bobo, waulize Simba.
Afu Young Africa sasa anamtambulisha pale, wakaweka kile kichagizo cha mechi dhidi ya Simba. Baraka Addison Mpenja anatangaza.
Bobo sio mbaya, ila Bobo fomu yake imeshuka. Huo ndio ukweli. Kuna wakati sanaa kuzungumza, sio kila mtu anayo.
Tuweke mambo hadharani, tuongee ukweli.
Ukweli ni kwamba Bobo amefeli kule Sekhukhune. Uwezo kufunga goli 6 mechi 25.
25 of course.
Alafu alifeli, yani Koblan ameondoka kule Zambia, amewaacha watu bado anamaliza na goli 8 Bobo Boeli. Kwa hiyo alishaanza kuyumba maisha. So kwa sababu aliumba maisha, anaenda Yanga ambayo ina wapishi wengi. Alafu ligi ya Afrika Kusini na ligi ya Tanzania, ligi ya Afrika Kusini iko